Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil izzati salam. Thumma salatu wa salamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ni mimi wenu kwa mara nyingine tena, naitwa Khamisi Suleiman, na kufikishia kitu kikubwa, kitu ambacho kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala kitakufanyia mambo yaliyo makubwa katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Ndugu zangu, nitambue ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katuambia, tadawau ibadallah, jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Kwa maneno haya tunapata ufumbuzi na tadabbur ndani yake ya kwamba si tu Muislamu uumwe halafu useme insha Allah Mwenyezi Mungu ataniponya. La, bali inatakiwa ujitibie, ndipo insha Allah iweze kufanya kazi kwa kadari yake Allah tabaraka wa taala. Leo hii nakuletea kitu kikubwa kinaitwa Al-Humma. Dawa hii ya Al-Humma ni dawa kubwa kabisa. Wallahi nimekwisha kufanya tajribat, yani majaribio mengi sana kwa watu wa aina mbalimbali, na biidhnillahi tabaraka wa taala ikaonyesha manufaa yaliyokuwa makubwa kabisa. Inaitwa Al-Humma. Dawa hii ya Al-Humma ni dawa kubwa kwa kutibia maradhi ya kichwa. Wapo watu wana maradhi ya kichwa, kichwa kinauma upande adarsu zile, kichwa kinauma katikati, kichwa kinauma kushoto na kadhalika. Basi kwa kutumia Al-Humma unaweza kujitibia maradhi ya kichwa na yakaweza kuondoka. Iwe ni maradhi ya kichwa kwa ajili ya tunasema ni maradhi ya kihospitalini, lakini pia ikiwa ni maradhi ya kichwa kwa sababu yanayosababishwa na mashetani, basi Al-Humma inaweza kuondoshea matatizo yako na ukabakia katika hali iliyokuwa ya salama salmini kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kwa kutumia Al-Humma utaweza kutumia kuondoshea maradhi ya homa, hata homa ya figo, homa ya mapafu na kadhalika. Leo hii wapo watu wanasumbuliwa na figo, maumivu ya figo, figo zinauma, tunasema auramul kuliyatain, maumivu ya figo mbili. Basi kwa kutumia Al-Humma biidhnillahi tabaraka wa taala, wallahi utaona kheri kubwa kabisa itakayokuweza kukufika. Lakini pia kuna maradhi yanayoitwa atanmili fil badan, yani kutembewa na vitu katika mwili, yani wanasema kama kuhisi nyenyere fulani wa kutembea katika mwili wako, kama unakutambaa wale sisimizi. Hii ni dalili mojawapo ya maradhi ya kishetani, lakini kwa kutumia Al-Humma matatizo hayo yatakuondoka kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Al-Humma, dawa hii unaweza kujitibia kwa maradhi ya mwili kuwaka moto. Wapo watu ambao wanakuwa na maradhi ya mwili kuwaka moto, mwili unakuwa ile talhib, moto unawaka katika mwili. Tumia Al-Humma, wallahi utaona manufaa yake yaliyokuwa makubwa kabisa. Lakini pia kwa kuondosha ganzi katika mwili wa mwanadamu. Wapo watu wana ganzi katika miguu yao, wapo watu wana ganzi katika zile mikono yao, au kwa ujumla tunasema al-atraf, viungo vinavyoitwa al-atraf, kwa maana kwamba ni mikono na miguu, viungo ambavyo vilivyopo nje ya mwili wa mwanadamu. Mtu anapata ganzi, tumia Al-Humma. Naamini Al-Humma itakusaidia kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Al-Humma hii gharama yake ni ndogo sana. Naomba utaniuliza kwa namba hizi zifuatazo, nitakueleza ni namna gani unaweza kuipata Al-Humma na nitakueleza wapi utaweza kuipata Al-Humma. Popote pale ulipo, Al-Humma itakufikia. Usisononeke tena, usipate tabu tena, kwa kutumia Al-Humma ndiyo suluhisho la kichwa, moyo, homa, ganzi, mwili kuwaka moto na kadhalika. Wasiliana na mimi Sheikh Hamis Suleimani kwa namba zifuatazo: 0713, hiyo ni Tigo, 0713 43 98 91 au 0765 89 30 20, hiyo ni Voda. Amazantel utanipata kwa namba ya 0776 96 99 98.
Au kwa namba ya Airtel utanipata kwa namba ya 0685 49 63 36. Mimi nikutakie Ramadhani Karim, Ramadhani Mubarak. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.